Sasa nahisi washaoneshana, washatambiana sana kina Pacome na Mwarabu mweusi wa Simba. Vurugu ilikuwa ni kubwa, vurugu ilikuwa la kibabe mpaka kubebana kuletana hapa, haikuwa rahisi, lakini all in all mashabiki wameweza kweli kuitengeneza siku yao, kuifanya siku hiyo tofauti sana siku ya leo. Sasa tuende tukapiga nao story kuelekea katika michezo inayoendelea baina ya Yanga, Simba. Sasa tuende tukaanze na mchezo uliopo mbele yetu, mchezo ambao unaikutanisha Da Young Africa dhidi ya Kagera, ili hapo hapo nyuma ya aliye wenyewe wanasema inaitwaje hiyo? Inaitwaje Marco?
Inaitwa Marco Polo.
Hebu soma kidogo.
Marco
Polo.
Hapa juu. Hapa juu nisomee bwana, hapa juu nisomee bwana, wewe Mwarabu wa Simba.
Ah, mimi sijui.
Hapo juu.
Siwezi.
Mwarabu nisomee bwana.
Hawa
Siwezi kusoma hiyo.
Neno gumu sana.
Siwezi, sababu nikishasoma itanisaidia kitu gani? Kwa hiyo iache tu tuipotezee.
Huyu ndo anapandaga mtaalamu Pacome, Azizi.
Nani?
Pacome, Azizi. Chama nani anakaa humu sasa?
Nani?
Chama.
Sasa Chama si ana miaka
kule kwenye zile nani?
Chama ana miaka 60.
60?
Ana miaka 60. Sisi tunamchukua kuja Simba Sports Club alikuwa na miaka 10 na miaka 25. Kwa hiyo sisi tumeshamtumia. Yaani tumemtumia mpaka tumechoka tukaamua kumwacha.
Huyo jamaa amekaa miaka 35 pale Simba. Sasa hivi imekwisha miaka 60.
Ya, sisi tumemtumia. Kwa hiyo sasa tumemwona mzee. Kwa hiyo ile timu sio ya wazee, ile timu ya vijana.
Haya maneno akiyasikia Pacome haya. Pacome mbona unainamisha kichwa?
Hatari sana. Unajua wanasema mfamaji ni sawasawa na mkosaji ni sawasawa na mfamaji, na mfamaji haishi kutapatapa. Wanatapatapa kweli kweli. Yes, tunasema katika game ya leo ambayo tunaenda tunacheza kule Kagera na Kagera tuna Kagera United ambapo kwa historia katika game 10 ambapo tumecheza na Kagera wameshinda game moja tu katika game za nyuma 10 ambapo tumekutana na Kagera. Kagera wameshinda game moja tu, game mbili walitoa draw, lakini game 7 zote tumewafunga. Lakini game ya mwisho ambayo tumekutana nazo mbili, game mbili za mwisho ambayo tumekutana nazo nao, moja tuliichezea kule Kagera ambapo tulitoka suluhu ya bila kufungana, lakini game ambayo ya mwisho tulikutana nao hapo Chamanzi tuliibuka na ushindi wa goli moja alioingia nyavuni Mudathiri dakika za mwisho kabisa.
Zanzibar.
Aliingia nyavuni. Kwa hiyo kwa kulingana na game ya mwisho, game mbili za mwisho, hatuwezi tukasema Kagera ni timu ambayo ni mbovu.
Mwarabu.
Naam.
Hawa jamaa kuna mechi fulani hivi walikuwa wakizipiga dakika 85, 86 unasikia muda asili haya. Asharibu bao. Chuma ilikuwa inaenda bila bila, kila sikia Mudathiri asharibu bao. Sasa mimi nachotaka kufahamu ni kitu kimoja, Mwarabu, unifahamishe kwamba labda kuna chochote kitu kinatokea ndio maana washikaji kwamba labda matokeo yao yanakuwa ya design hiyo. Mimi nataka unifahamishe kwamba kuna nini pale kinakuaga, maana wasikiaga watu walisemaga bwana, labda kuna ushaelewa. Ushaelewa.
Ya, kwamba sisi tunajua. Umeelewa? Tunafanyaje? Tunajua. Ndio nikakwambia kwamba hao wenzetu kwamba wakishajua round ya nani dakika 45 kipindi cha kwanza kwamba bila bila si mapumziko, wakishaingia tu vyumbani, wakishaingia vyumbani muda wa kutoka kwenda kipindi cha pili, rais anatoka anaenda kuongea na nani wapinzani, bwana mtonyo huu hapa, Chukueni mzigo, wanachukua, anaitwa Lesmen, anaitwa na Alefa.
Chukueni mzigo.
Kwa hiyo matokeo lazima yatatokea.
Bwana, mko kwenye jengo lao hapa, msipige sana kelele wakasikia wakachomoka humo ndani. Hapo kama nasemaje?
Yani unajua siku zote mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo hayo maneno mengine ya nje ni maneno tu ya wakosaji, ya kufurahisha, lakini mpira unachezwa kiwanjani, sisi tunaangalia matokeo ya kiwanjani.
kufurahisha, Obrey Chirwa alimfunga mchezo wa raundi ya mwisho wa ligi kuu msimu uliopita, alikufunga goli la kusawazisha Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba kule. Siku ya leo anakutana na wapinzani wako Yanga Africa. Kabla ya kuzungumza na shabiki wa Yanga, nizungumze naye. Unamwonaje Obrey Chirwa katika kwenda kuataka katika safu ya Yanga?
Chirwa ni mchezaji mzuri.
Hata ukimwona kati alikuwa yuko Azam, alikuwa akikutana na Mtani na nani, akikutana na Yanga.
Mbona Yanga usemi?
Kwa hiyo akishakutana na Yanga hata zile plushani nini unamuona. Kwa hiyo hata mechi ya leo anashinda goli moja.
Chirwa ashinda?
Anashinda goli moja.
Bwana wewe sasa.
Yatunze na anashinda Chirwa goli moja na anashinda leo.
Pacome, Obrey Chirwa. Kwako unamzungumziaje mchezaji wa design gani na leo unaenda kukutana naye kama klabu yako ya Yanga? Ni kipi hasa cha kuzingatia kama kumlinda Obrey Chirwa asiweze kuchafua ubao?
Yes, Obrey Chirwa ni mchezaji mzuri kwa sababu pia alitokea Yanga, alikuzwa na Yanga, akatoka Yanga akaenda Azam, na baada ya kutoka Azam ndiye akaenda kupata usajili wa Kagera. Kwa hiyo mimi siwezi nikambeza yeye, na sisi kama Yanga tutamtazama vizuri, tuna uhakika kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto atafanya kazi nzuri ya kuwapanga backline yetu yote, mabeki wote watafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Obrey Chirwa sio mchezaji wa kumbeza, ana uwezo binafsi pia vile vile ana uwezo wa kucheza katika timu, ana teamwork, lakini akiungana na Makame Abdulaziz pale wana uwezo wa kuleta kidogo, ana uwezo wa kuleta hamsha kidogo, ana uwezo wa kuleta mashambulizi upande wetu kwa kiasi kidogo, lakini sasa ukilinganisha na timu yetu ya sasa hivi ya Yanga, sioni kama wana uwezo wa kupata matokeo kulinganisha na timu yetu ya Yanga nyuma, katikati na forward lines zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ni kwamba hawawezi wakapata matokeo yoyote leo. Leo tuna uhakika kwamba tuna uwezo wa kuwafunga magoli 3 mpaka 5. Ni kati ya magoli 3 mpaka 5.
Na akishinda magoli 5 leo jamaa bwana, unakuwa umemwacha magoli haya na pointi 3.
Atakuwa amenyacha
Yaani umemwacha magoli mawili pointi 3.
Simba Sports Club ana pointi ngapi? Ana pointi 6, ana 7.
Magoli 7.
Hatujaruhusu goli hata moja.
1.
Ndo kila mechi nilishakusema kwamba kila mechi mwaka huu mchezaji bora anatokea wapi?
Simba.
Juzi katoka wapi?
Simba.
Dogo kapiga assist ngapi zile?
3. Assist 2 na goli 1.
Na goli. Hamna wazee pale.
Pacome. Jamaa kama amekuinda sana kwa sababu gani umemchukua kumtoa kule kumleta hapa?
Mimi huyu ni rafiki yangu, mara nyingi huwa namfuta machozi. Mimi nakumbuka nilivyomfuta machozi na nilivyokula hela yake, aliniahidi 100,000 siku ya wananchi pale kwa Mkapa pale. Nilikula hela yake, nilitafuna vizuri sana. Kwa hiyo
Na wewe umemwahidi 100,000 kaja.
kaja akairudisha, lakini sio mbaya kwa sababu ni rafiki yangu, na unajua hawa watu ni wa kuwatizama sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao ni kama wana pressure.
Ukairudisha.
Sasa tunakuwa nao karibu kama hivi kuhakikisha kwamba wakifa tuweze wasisafirishwe kwanza, tuwazike haraka haraka. Kwa hiyo ni watu ambao sisi tunawachukulia kama watu ambao wana matatizo. Kama wana matatizo ya akili pia. Kwa hiyo lazima tukiwa kama hapa mjini, si unaona kama hapa ni Jangwani, tupo Kariakoo, watu kama hawa lazima tuhakikishe kwamba tunawashika mkono.
Last time nilizungumza naye hapa hapa maeneo ya Jangwani. Pale unapopaona kwenye ile bench lile. Tulikaa sisi pale. Tulizungumza naye mengi sana. Tulimzungumzia wasemaji watatu ambao mara nyingi hata juzi tumeona Kizimkazi wakifanya kazi nzuri sana kwa ushirikiano, na tunafahamu kwamba Ahmed Ally na Ally Kamwe ni marafiki ukiachanisha huu ndugu mara na ubaya ubwela wao walionao tofauti tofauti. Kwa kweli binafsi unamzungumzia ni msemaji gani bora kwako ukiacha unafiki?
Ni msemaji bora. Yaani niache unafiki, unajua sisi Waislamu kwamba tukiongea unafiki inakuwa sio kitu kizuri. Tutaongea tu akili lai. Sitaki kwamba huku na huku. Mimi kwangu binafsi mimi nampenda Ahmed Ally, msemaji wa CAF.
Leo umeyasikia majibu yake. Majibu yako mimi nasikia unampenda Ally Kamwe. Na tukiacha unafiki kwa dini yako ya Kiislamu, Bwana Ali Maftaha, tuambie kwako ni yupi? Subiri kwanza. Jibu lake atakalotoa na mwahidi unampa bei gani?
Naam.
Jibu likiwa zuri kwako unampa bei gani?
Namba 50,000.
Baba.
Mimi
Baba, zingatia hela hiyo.
kati ya hela, mimi nitaongea kwa fact. Fact ya kwamba mpira ni biashara. Mimi nasema wasemaji wote wazuri. Msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba, lakini msemaji wa Azam wote, ndio maana ligi imekuwa ina mvuto. Lakini tukija tukiangalia uwezo binafsi wa kuzungumza, tukiacha kabisa masuala ya unafiki, uwezo wa kuzungumza, tukienda lazima tuongee ukweli, muonekano.
Muonekano, presentation, namna ya uzungumzaji, pressure ya uzungumzaji, mikogo ya uzungumzaji. Naona kiukweli Ali anafanya hayuko vizuri, atashinda kwenye maeneo mengi tukiingia kabisa katika haki na wakishindanishwa kwa watu ambao hawana unazi na Chama. Sijisemi hivi kwa maana mbaya, kwa sababu sasa hivi tuna kwenda kwenye mpira wa biashara. Mpira wa biashara unataka mbwembwe nyingi, unataka muonekano, unataka uwezo wa kuzichannel biashara, unataka vitu kama hivyo. Ili wawekezaji waweze kuja kuwekeza kwenye vilabu vyetu, lazima wawe wanapata faida zaidi ya uwanjani. Lazima wapate faida kwenye upande wa matangazo, kwenye upande wa endorsement na vitu kama hivyo. Sasa tukiangalia vizuri tu ni kwamba hawa wasemaji mimi nimewachunguza siku mbili tatu, nimeangalia interview zao kwa baadhi ya TV, wamefaa vizuri. Wote wamefaa vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema karata yangu kwa mapenzi ya Yanga ni naweza nikasema Ally Kamwe anafaa vizuri zaidi. Lakini kwa kawaida kama Mtanzania nasema wanatuwakilisha vizuri na waendelee. Mpira wa utani wa jadi sio ugomvi, ni hali ya ushabiki, kwa hakuna haja ya mtu kutukanana, hakuna haja ya kutumia lugha mbaya, ni tutumie lugha za ucheshi, tutumie na tusiwekeane ubaya sana.
Sasa naomba tuzungumzie kitu kingine kuelekea katika mechi ya leo. Mimi ningetamani kusikia sasa view yenu ya mchezo wa leo. Unaona mchezo utakuwa hali gani leo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri sana sana. Na kingine cha kusemea tu, yani kwamba nani hawa
Kagera
wasiingie kwamba bila kuwaheshimu Yeah.
wapinzani.
Kwa hiyo anatakiwa akiingia tu uwanjani, hata ile mechi niliojiwa nilisema kwamba Azam kama akuingia kwa heshima basi atakuja kupigwa kipigo kikubwa, na kweli alipokea kipigo kizito.
kizito
Kwa hiyo hata leo hawa nani
Kagera
yani kwamba kocha na benchi la ufundi lote wakae na wachezaji wao, waambie sisi tunaingia hapa, tunaingia na timu kubwa, lazima waheshimu, tunaingia na timu kubwa.
Ni kubwa kweli?
Ya?
Ni kubwa kweli?
Sijajua. Kwa hiyo waingie na wajue kabisa tunaingia na yani timu kubwa, wametoka kupata mafanikio. Kwa hiyo kama wakishaingia, yani kwamba tuingie kwa kuwaheshimu, lakini wakiingia bila kuwaheshimu watakuja kupigwa kipigo kikubwa na kipigo takatifu.
Bwana, sasa mimi nimuulize naye Pacome. Pacome Zuzu?
Yeah.
Pacome Mchongo?
Ndio.
Naona hata jamani Pacome kweli huyu. Pacome, unategemea mchezo wa aina gani na unategemea kuona goli ngapi zikifungwa na timu yako siku ya leo?
Leo nategemea kuona mchezo ni mzuri ambao kutakuwa kuna pasi nyingi, lakini pia kutakuwa kuna mashambulizi mengi, magoli na yaona ni magoli 3 mpaka 4.
Hapo kwanza. Matatu?
3 mpaka 4.
Tuambie la kwanza shindana na Bashiri kidogo.
Mimi nikitizama leo kuna uwezekano wa Chama leo akaingia nyavuni, lakini Pacome pia ataingia nyavuni, Aziz Ki pia ataingia nyavuni. Kwa
Bwana, umesikia?
Naam.
Umesikia?
Nimewasikia. Nimemsikia, lakini kwa mpira wa leo ni utakuwa ni mgumu na goli itakuwa Moja tu.
moja.
Yaani goli la leo itakuwa moja.
Haijulikani timu gani itafunga.
Anashinda Kagera.
Anashinda?
Kagera.
Bwana, sasa mimi nihitimishe na nyie niwache mkapumzike ili kwenda kuiona Yanga jioni, maana nyie bado mko da. Tunaenda kuitazama Yanga jioni kwenye runinga. Moja kwa moja niwapatie nafasi moja labda kuelekea katika mchezo wenu kama Simba siku ya Jumamosi, mchezo wa kirafiki. Unauonaje mchezo huo?
Mchezo wa siku ya Jumamosi umezungumza vizuri sana. Sisi kwetu unajua ligi imesimama. Kwa hiyo na ushajua kwamba sasa hivi Simba Sports Club muunganiko ushapatikana. Yaani kwamba damu sasa hivi zishachangamka, vijana zile turbo washazifungua. Kwa hiyo tukishakaa kwa muda wiki 2 mpaka wiki 3 tutakaa. Yaani wiki 2 mpaka wiki 3. Kwa hiyo tutakuwa vijana watakuwa damu zimefanyaje?
Zimerudi chini.
Zimerudi chini. Kwa hiyo ndio maana tumeomba mechi ya kirafiki na mechi kubwa ile. Na hali ya Sudani
Kwa Yanga wale kwenye mashindano fulani hivi.
Na
wale walimtoa Yanga wale.
Ya, kama alimtoa lakini mimi nishampiga yule. Kwa hiyo ile mechi ya Jumamosi pale KMC yule mimi nampiga goli 3. Yaani goli 3.
Huwa anaingia.
Eh?
Huwa anaingia.
Yaani bila shaka yoyote.
Bwana, mimi sikupotezee muda bwana. Tutakutana lini? Ijumaa ama Jumamosi tupige story ya Simba na Yanga. Bwana, nyakati zote na muda wote ulikuwa nami Emmanuel Fano nikifanya mahojiano mafupi na ndugu yangu Pacome Zuzu wa Mchongo. Pacome, umeonaje?
Safi kabisa, tunafurahia tumefanya interview na wewe kwenye masaa machache kabla ya kuingia katika mechi ya ufunguzi sasa wa ligi kuu. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba umekuja ofisini kwetu pale mtaa wa Jangwani na Rufiji ambapo tunafanya shughuli zetu za kuprinti, lakini tumekuleta, nimembeba huyu bwana kumleta mpaka kwenye jengo la Yanga da Young African.
Ajione.
Ajionee mwenyewe. Hapa ndipo yalipozaliwa mapinduzi ya michezo mnamo mwaka 1935. Hapa ndiyo Jangwani sasa kwenye wana Jangwani wenyewe.
Bwana umetisha sana. Bwana, ulikuwa nami wakati wote na nyakati zote. Emmanuel Fanuel nilikuwa nikikupitisha katika moja na mbili kuweza kufahamu zile za kimichezo ambazo zimegonga na zinavuta nyoyo siku ya leo. Tusubiri kuona mchezo wa jioni ya leo. Mimi ni Emmanuel Fanuel, nyakati zote na muda wote ulikuwa nami.